Waende kule State House. Si hao wanajipeleka, Kasongo amewakaribisha. Amewaambia waende lunch na supper. Sasa nyinyi mbona mnawakataza? Kitu ya pili, nimesikia akina Wamomanyi, akina Makoha, akina Makipelenge ndio anaambia vijana atu wasiende. Sijui kwa nini mnaogopa na hao waogopi. Wewe kama unaogopa kaa kwa nyumba yako, kwa ile tauni yako kwako pale, wacha vijana waende wapiganie haki yao. Kitu ya pili, wewe nyamaza. Kitu ya pili, kama jina yako ni inaanza na O, Ojwang nini, wasiuliwe tena Kenya na serikali. Ruto, wacha kuua Wajaluo, umezoea vibaya. Unaweka baba karibu ndio uwe Wajaluo. Ikuwe mara ya kwanza na ya mwisho. Hii maandamano tukiona umeua Wajaluo tena, sisi wa Kikuyu tutakuja na unatujua sisi. Kitu ya pili. Kitu ya tatu, mlipiga, mimi najua mlipiga Kariuki pale ndio mufiche siri ati si Wajaluo peke yao. Hiyo mlificha tu, lakini tunaambia Kariuki akiwa ICU Mungu atamponyesha. But hiyo ni warning. Tusikie tena hao ati hayuko. We will deal with you. Nyamaza, usinipe wewe unakunywa uji nipe information. Kitu ya tatu nataka kusema hivi. Hey, order. Kitu ya tatu nataka kusema hivi. Kithure Kindiki, Catherine Kindiki akiwa na wiki 2 wakati mmeteua yeye akakuwa deputy, mlikuwa mnampiga makofi kama mtoto. Saturday nimesikia mlimuita State House mkaanza kumpiga ati kwa sababu Ruto alienda Meru alikuwa na watu watano na yeye one term. One term. One term. One term. Mnamjua? Yeye alijaza viwanja vyote. Mkaita Kindiki, mkaanza kumkanyanga shingo State House. Is a warning. Mguzeni tena. Nitaita wa Meru, tutakuja hiyo State House na wao. Mguze Kindiki tena. Hata kama mimi si wa Ruto, msipige Kindiki tena. Mmemzoea vibaya hata kama yeye ni Slay Queen.